Is very holy.
Very holy. Tutoe viatu jamani.
Bana, tutadungwa na vitu Moha.
Hata mimi.
Tutadungwa na vitu.
Let me tell you one thing.
Hebu tuende tusikie kitu.
Where you are standing is very no.
Riaga.
Nasema utoe viatu. Mahali umekanyaga ni patakatifu. Tafadhali.
Patakatifu.
Ati nitoe viatu.
Utatoa ama utatoa?
So amekuja amejificha, so amesema ati tutoe viatu mahali
Take off your shoe.
Ashakuwa filled.
tunakanyaga.
Ashakuwa filled with the Holy Spirit.
Hebu toa. Umejua?
Acha tutoe, acha tutoe tu.
Ili ubambe mwenda wazimu unatoa tu viatu.
Where you are standing is very, very holy.
It's okay, it's okay.
It's okay. Na tukidungwa na vitu Moha. Mmoja tumekuwa tukikutafuta bro.
Pahali umekanyaga ni patakatifu. Kijana wangu. Habari. Kijana yangu.
Salama sana.
Ati kijana yangu tena.
Habari, salama sana.
Pahali umekanyaga ni patakatifu. Oh Lord, have mercy upon people. I can see you have been suffering, bro, with your family. Why are you suffering?
Not me. You.
Why are you suffering?
Yaani umeconfuse kidogo.
Mbona unapitia mangumu kwa familia yako? Shida yako ni nini?
Mimi si Moha.
Moa.
Wewe ndio Moha, mbona unapitia magumu na maisha yako?
Unapitia mangumu na familia na bibi yako mzazi. Shida yako ni nini na shida ya familia yako ni gani?
Ai.
Na soa, naona una safari ya kwenda Mombasani. Unafaa uende kabla ya mwezi hujaisha. Uende.
Yes. Vipi vipi my amazing families, your boy here Mwenye, kama kawaida tunasema ni shukran. Kabla na baada ya kumaliza, definitely my people, most of the people wananiuliza David, mbona hujatupostia video mkoa kwenye mlimani? Na mimi ni nani? Nimesema ya kwamba lazima tukuje kwenye mlimani jinsi ambavyo tuliambiwa actually. Clinton, nataka uzoom vizuri jinsi ambavyo tuko kwenye mlimani.
Tuko juu.
We are above the clouds. Kama unaweza ona vizuri tu, we are above the clouds. Na I feel like I am filled with the Holy Spirit because we are succeeding and kila kitu yenye tunafanya inaenda to succeeding.
Amen. Even
Si ndio?
yeah.
David, salimia watu bro.
Yes, hello, hello our family guys, tunasema ni shukran each and every time Mungu ametuwezesha tufike hapa. Guys, hey, tumefanya hii ni exercise.
Yes.
Hata kama tumekuja kuomba ni exercise because kupanda tu hapa imetucheck time sana, but tunashukuru Mungu it is happening.
Yes. Yes.
Now we have to put more and convert him to a good person in Jesus name.
Yes.
Yeah.
Yeah, many people wananiuliza ya kwamba Riaga, yule msichana ambaye alikuja hapa jana mlimfanyia nini?
Yeah.
Yeah, actually tumekaa mkuelezea kwamba yule msichana mwenye alikuja pale jana alikuwa ametumwa na alikuwa ametumwa na Magii ya kwamba akuje atuzuie kufanya mambo ambayo tunataka kufanya.
Yeah.
Lakini sisi ni kirara tushajua movement zake zote kwa sababu tunajua Clinton, teremka hapa hivi. Yeah, tushajua movement zake zote na tunajua ya kwamba alikuwa ametumwa and that's the reason why we are here kwenye mlimani. Alikuwa anajaribu kutuzuia ili tusiende mlimani, lakini tushakuja mlimani guys, na najua most of the people wanaweza jiuliza Moha hako wapi?
Yeah.
Ya Moha ametuacha hapa, amesema ya kwamba yeye anafikiria kwamba Mungu anakawia, anafikiria kwamba Mungu anakawia, amesema kwamba yeye anaenda kuomba na tutampata kule juu, si ndio? Yeah, hivyo ndio Moha ametuambia. Na put us in prayer guys, because najua mambo ni mengi, masaa ndio machache, na jinsi ambavyo tunachukua responsibility of each and everything. Nyinyi pia, actually my people, the only thing you can do for us, pray for us and support us with each and everything that we need, si ndio? Because we need to do a lot of things and we need to move with a lot of speed. Najua most of the people walikuwa wananiuliza Riaga, na mtoto hali yake iko vipi? Mtoto kesho tunamwendea. Leo tumekesha hapa mlimani. Actually nimetoka kwa hospitali na nimesema wacha nikuje hapa kwenye mlima at least tumalize ile kitu ambayo tulikuwa tumeambiwa, si ndio?
Yeah, very important. Unajua tukikuja kwa mlima hivi si issues zenye tuko nazo peke yake tunakuja na hata zenyu.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Yeah, issues zote zenye tukumba kama timu Riaga zote tunaleta huku because we believe ya kwamba at this point this is at the feet of Jesus.
Mm. Yes. Mm.
We find everything that we need.
Mm.
Yeah, and so I believe ya kwamba at the end of the day Mungu atakuwa na sisi na something must happen in Jesus name.
Yes, each and everything must happen and something must happen.
Yeah. Yeah, it must.
Na kama kawaida yetu guys, wacha tuanze na maombi. Na I think it is now time, David, to kneel because tuko kwenye mlima. Let us kneel and pray for our family and pray for each and every person. Si ndio? My God, my Father, Heavenly Father, we say thank you, Jehovah Jireh, because you are amazing God, you are a wonderful God, you are victorious God, Jehovah Jireh. At this particular moment, Jehovah Jireh, we Represent our grievances unto you, Jehovah Jireh, because you are Alpha and Omega, Jehovah God. You send us into this mountain, Jehovah Jireh, at the top of the peak, my God and my Father, to come and pray, Jehovah Jireh, and to come and convert our friend, my God and my Father. May you convert him to Jehovah Jireh, because we know that you are Alpha and Omega. We worship your name and we lift your name above all the names, Jehovah Jireh. At this particular moment, Jehovah Jireh and Juncture, God, we just say thank you for each and everything that you're doing upon our lives, Jehovah God. May you see our families out there, Jehovah Jireh. May you be with them, my God, my Father, because you are God who can never forget any family, Jehovah Jireh. May you be with the sick at the hospital, Jehovah God, and those people, God, may you help them and may you help them, Jehovah Jireh, because you are the most wonderful God, Jehovah Jireh. Wale ambao visa zao zimekwama na end everything, Jehovah Jireh, may you be with them and may you protect them, Jehovah Jireh. I put each and everything into your able hands because you are Alpha and Omega, and there is no the other name that can be compared to your name, Jehovah Jireh. We pray this short prayer, trusting and believing. Amen, amen, amen. Yeah, so guys, because hatutaki waste time sana, wacha, because Moha alituambia ya kwamba yeye anaenda ku yeah, actually alisema ya kwamba he is fasting, you know, and he is fasting because of one thing, anataka Mungu ajibu maombi yake. Sasa sijui amefast akafika wapi, lakini let us go and wait, si ndio?
Yeah.
Yeah, David, umejua kupata mlima bado ni huko na kuipanda
Yeah. Bado tunasonga guys.
nitazuishi actually. Yeah, kuipanda bado nitazuishi actually. Yeah, so my people, my family, just be with us and just pray with us and just help us in prayers, because that is the only thing that we need as at now, as at now, as at now. Yes, upepo ni mingi kwenye milima. Ijulikane wewe, na ijulikane waweza, na ijulikane tenda mambo makuu, na ijulikane.
Yes. Hapa kuna baridi guys. Hapa kuna baridi.
Kuna baridi ribo ribo.
Moha. Kwani Moha alikuwa na Guys, continue to be with us. Be with us. Unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Amen. Amen. Oh, thank you Jesus. Guys, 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 thank you so much. We have made it to the top of the mountain. We have made it, guys. Hata kama shetani hakuwa anataka, finally we've made it.
Finally,
Fine.
finally,
Jesus.
Jesus Christ. This is more pray.
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jireh, Mungu wa Israeli. Yes.
Huu ni Moha anaomba. Hakuna Mungu kama wewe. Guys, just see the glory of the Lord. Just see the glory of the Lord. If this is Moha mwenye anaomba. Umejua alituacha huko akasema ya kwamba yeye anakuja huku peke yake, akuja ongee na Mungu wake because ameona kila kitu yenye anapitia. So ameamua kukuja kuomba na Mungu wake, kuongea na Mungu wake peke yake. Guys, glory be to God, glory be to God, glory be to God.
Tell them go.
Glory be to God, glory to be, glory be to God.
Let it go in Jesus' name.
Tumsaidie kuomba.
Yes.
Jehovah God, we say thank you, Jehovah God.
Thank you, Father, Lord Jesus Christ of Nazareth.
Thank you, Jehovah Lord. If this is more we praying, my God and my Father, then we have no any other limitation, God, because you are a wonderful God, Jehovah Jireh.
Lord, we call upon your name, Jesus Christ of Nazareth. There is no any other we can fighting against us that we never prosper, Lord. Lord Jesus Christ of Nazareth, we call upon your name, Adonai.
Thank you, my God and my Father. You're the most wonderful God, Jehovah God.
We call upon your name, Adonai.
Thank you, my God and my Father. May your presence be upon us, Jehovah Lord, because you're the most wonderful God, Jehovah Jireh.
Thank you, Jesus Christ of Nazareth. Oh, Jesus Christ of Nazareth.
We say thank you, Jehovah God.
Lord, we thank you, Jesus.
Thank you for each and everything, Jehovah Jireh.
We send our grievances unto you, Jesus.
My God, Jehovah Lord.
We are crying unto you, Jesus.
Thank you, my God and my Father. At the top of mountain, Jehovah Jireh, you said that when we come here, my God, you will listen to your prayers, Jehovah Lord.
Lord Jesus Christ, we pray for the Lord that may hear us, Lord Jesus. Hear our prayer for the Lord.
You will listen to our prayers, my God and my Father.
We want to commit every mission that we have this year into your hands, Lord.
Thank you, my God and my Father, because we are here, Jehovah Jireh, at this particular moment, Jehovah Jireh.
We commit them, Lord, into your able hands, Jesus. Because they is no any other God but you, Jesus.
Thank you, Jehovah Lord. We worship your name, Jehovah Jireh.
We thank you, Father King of glory.
We glorify your name, Jehovah Jireh, because you are the most wonderful God.
We thank you, Father Lord Jesus Christ, because it is done, Jesus.
You are Adonai, you are Alpha and Omega.
Oh, Jesus Christ of Nazareth, I feel the spirit of the Son, King of glory.
Thank you, Jehovah Jireh. Oh, we worship your name, Jehovah God, my God and my Father.
I feel the rays of the Sun, Father Lord.
We glorify your name, Jehovah Jireh.
Jesus Christ of Nazareth, this is a sign of victory, Lord.
Thank you, Jehovah Jireh.
A sign of victory, Lord.
Guys, wangapi wamefurahia?
We are closer unto you, Jesus.
Guys, wangapi wamefurahia? Because hata mimi mwenyewe nimefurahia.
We are closer unto you, Jesus. We are closer unto you, We thank you, Jehovah Lord, for making it happen, Jesus.
Umejua sikuwa hata prepare kukuja at the top of the mountain, lakini Mungu ameniwezesha na akasema kwamba lazima tu nikuje as at now because it is now the time.
We thank you, Jehovah Lord, for making it happen, Jesus. Oh, Jesus Christ of Nazareth, this is the time.
Because it is now the time. Yeah, nilikuwa nimetoka actually.
Come here and take off your shoes.
Take off your shoes.
For where you are standing is very holy. Come down here. I need to talk to you.
Anasema nini?
My boy.
Ati my boys. Tunaona Mungu anafanya miujiza, Moha amekuja hadi mlimani kuomba. Guys, how many people are so happy?
It is time.
How many people are so happy kuona hii?
It is time, my people.
How many people are happy to see this?
It is time, my people.
Because I feel kumbe kuna kitu ambayo watu walikuwa wanataka kutuzuia, lakini ndio hii hapa imefika.
Yeah. Kijana wangu naona umekaribia, asanteni, umekaribishwa.
Jesus.
Na utoe viatu juu pale umekanyaga ni patakatifu.
Ati nitoe viatu mahali David, umejua?
Take off your shoes, for where you are standing is so holy.
We take off our shoe.
It's okay, you take it all out.
Tafadhali toa viatu zako za miguuni.
Kwani amekuwa Musa?
Kwa pale umesimama ni patakatifu.
Samoa amejiseti, ametuwepa huko, amekuja kukuwa Musa hapa.
Umekuwa Musa.
Umekuwa Musa kwa hii dakika chache.
God have mercy, for they don't know what they are talking about. Thank you, God. Thank you, my Jesus.
Niko serious.
Wakati nimekuwa hapa nimejazwa sana na Roho Mtakatifu. Nataka kuongea na wewe, nataka kuongea na David. Siwe ni Riaga. Siwe ni David.
Si unanijua Moha, si unanijua. Eh?
Nataka niwaambie leo, usi mwana ongea hapa, nimejazwa na Roho Mtakatifu tafadhali.
Eti si Moha. Riaga, acha kucheka.
Nimejazwa sana na Roho Mtakatifu.
Acha kucheka, acha kucheka. Eh?
So huyu mtu ananiuliza si mimi ni Riaga, si wewe ni David.
Na anakujua, eh?
I'm filled with the Holy Spirit.
You are filled with the Holy Spirit.
Why are you letting my boy to suffer that way?
Una.
Riaga, umejazwa na Roho Mtakatifu. Unaweza saidia watu wengi sana. David, unaweza saidia watu wangu wengi sana.
Yes.
Mbona mnataka waangamie? Why are you letting all of them to suffer? And you are there to take all precautions to them. Why are you letting everyone to suffer?
Clinton, songa karibu.
Songa, songa, songa tusikie hii.
This is so abnormal actually.
God have mercy.
Eh?
God have mercy.
Moha.
God have mercy.
Kwani
Bonge la surprise.
God have mercy.
Bonge.
God have mercy.
which your boy is suffering?
Pale umekanyaga ni patakatifu.
Sawa, ikubali.
Moha kijana yangu, ningetamani sana nikakuingia ndani yako sana, mtumishi wangu Riaga, umuokoe na umtoe katika hiyo dhabihu yako, na umtoe katika hiyo dunia nyingine yenye yako. Lakini umechukua muda mrefu sana kuchukulia kijana wangu na kumweka soa katika ulimwengu wa kiroho.
Wa Moha, umekula?
Dakika 2 hapa tumekuacha hapa.
Ushakula?
Umekula?
God have mercy. Oh Lord have mercy.
Si mambo na God have mercy.
Sawa, it's okay.
Okay. Umesema tutoe viatu.
Tushatoa.
Nimetoa viatu, nachomwa na jua hapa.
Tushatoa ndio hii.
So what is the information?
Riaga, naona watu wengi sana wameandikwa katika ukuta na damu nyeusi na
Ukuta.
Ukuta gani?
nyingine nyekundu sana, na wako chini ya bahari.
Ukuta gani? Mombasa.
Ni wapi?
Ati watu wengi wameandikwa na damu nyeusi na
Mombasa ama Lamu ama Somalia?
Naona wafuasi wako wako nyuma yako wengi sana, pamoja na wewe na kijana anaitwa Moha wameandikwa katika kitabu
wako
Hadi Moha.
Na wengine wameandikwa katika ukuta nyeupe, nyekundu na nyeupe. Na wako kando na ndani sana ya bahari.
Who is speaking in you, Moha? Umejua umetuacha tu huko ati unakuja hapa.
David,
Yes.
Hey.
ukichukua imani yako uikusanye pahali pamoja, unaweza okoa hao watu wote na uweke katika ulimwengu wa kisasa.
Yenye umeandika kwa nini yako.
I can see many of them, they are suffering for they don't have passport actually. They don't have life, they don't have marriages. Now you are just there watching at them.
Who are you? Who are you? Like, who are you?
Who are you waiting for them? Who are you waiting to go to rescue my people? Nani unaongoja sana and rescue my people? You are the one to just rescue my people. They are suffering, they are crying inside.
Sawa, tuombe basi.
Okay.
Oh Lord.
May God have mercy on them.
Amen.
Guys, what is happening here? Because me, I don't understand.
Amen.
Moha ametuacha huko, amekuja akapiga magoti hapa sasa hii sasa anatuambia ya kwamba umejua David, let us pray so that Mungu
Naona watu wanachinjwa kama kuku pale Mombasa. My people are being sacrificed. And you are just here laughing, laughing.
Kama kuu.
Unaona ni kama uwepo wa Mwenyezi Mungu hauwezi kuwa popote pale ulipo Riaga.
atucheki
Hapo umekanyaga leo ni patakatifu. Nataka ulete watu wangu wote pale umekanyaga. Mwenye hana imani apate imani.
kwenye hii mlima.
Oh Lord have mercy.
Na mbona ni kama tuko juu ya clouds, bro?
Thank you, Lord.
Si ni clouds?
Kuna clouds hapa.
Mbona ni kama tuko juu ya clouds ama tuko juu sana?
Very high.
Naona mtoto wa kijana wangu anateseka sana. Nimekuchagua wewe leo.
David, hebu tumsikize sasa.
Uende pale Makueni. Nitakupatia hata ramani ya mali mtoto huyu kijana wako. Enda uokoe mtoto wa kijana, mtapatana na mengi sana atawapiga, but kuweni na moyo juu ninaenda na nyinyi na nitawaongoza hadi ambapo mtachukua mtoto. Kama kuna mwenye ananisikiza, tafadhali ajaribu kujibu, na mnafaa mfanye haraka sana kabla kijana atolewe hapo apelekwe Mombasani. Oh Lord.
Na wewe hizi vitu zote unajua wapi?
Nani nakwambia hizi vitu Moha?
Oh my God.
Nani anakuambia hizi vitu? Na kuna msichana jana alikuja mweupe.
Maybe alimwekea mchele kama tujui.
Oh God. That book is a savior and will serve many of my followers.
Eh?
Kuna kitabu chini ya bahari.
Kuna kitabu kimeandikwa na rangi nyekundu. Na kiona kimeandikwa majina mingi sana, tukianza na Christine, Mercy, Jemima, Jerry, Ann,
Au mimi siko hapo.
Caro na wengi sana wako hapo kwa hiyo kitabu ndani.
Na unaona hizo vitu wapi?
Mnafaa mjitoe kwa hiyo kitabu kwa sababu ni kitabu cha kuangamiza
Unaona hizo vitu wapi? Unasoma hizo vitu wapi?
na kutuma. Wewe ni mcha Mungu. Wenda kwa hiyo bahari, ingia kwa hiyo bahari ndani, nichukulie kile kitabu na uokoe hao binadamu, cause watapotea na wataangamia. Oh my God. Lord have mercy.
Hiye.
Ni serious, ni serious.
Na sasa wewe nani amekwambia hizi vitu zote? Kwa sababu mbona huyu mwenye amekwambia hajakuja kutuambia? Guys, what do you think actually? Me umeja, I'm so much surprised here.
Kuna msichana mweupe sana alikuja jana kwa maisha ya kijana anaitwa Moha.
Yes.
Anataka kumwangamiza. Is a demon from the seas. You can't see by your own eyes. Cause imani yako inashuka siku kwa siku. Moha anakushukisha imani siku kwa siku, na ni yeye anaongoja umuinue imani yake siku kwa siku. Inueni imani. Ekeni kila mtu juu. Many of my youths are suffering.
This is so serious.
They are into drugs. Take them into your life. Change many of your youths. Hakuna ndoa. Watu wanafanya kazi, wengine mzito sana na hakuna malipo. Wafanye wapate malipo. Waombee, acha wakufuate. Oh God.
Jehovah Jireh, Mungu wa Israeli,
David, imani yako ilienda wapi?
Ulikuwa na imani, ulikuwa unaomba nasikia nikiwa mahali nimekaa.
Hakuna Mungu kama wewe.
Imani ilishuka, ikashuka na inashuka.
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Pandisha imani, niokoleni Moha, cause is dying day by day. Kumbuka mimi ndo babake na mamake.
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Niokolewa mama wangu. Uko kwa hiyo kitabu ni kama wote.
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Wanaume naona ni wachache sana wako hapo hivyo ndani. Ombea wanaume, wacha wamrudie Mungu. Ambia watu kanisa ndio itawaokoa.
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Watu wameacha kwenda makanisani, nyumba yangu imekuwa ni kama
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
watu wanirejee kwa nyumba yangu.
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Kijana wangu, najua kuna watu wanakufuatilia nyuma yako. Waambie wanirejee, waambie warejee kwa nyumba yangu.
Kama wewe,
Hakuna Mungu kama wewe.
Nyumba yangu inaingia watu wachache sana, na dunia
kama wewe,
Hakuna Mungu kama
inaelekea kwa wakati wake wa mwisho.
oh, hakuna Mungu kama
wewe.
Hii mission
wewe,
Hakuna Mungu kama
nilikupatia uifanye na wiki moja, unataka kuifanya na miezi
oh,
wewe.
kama 8. Mbona kijana yangu, mbona una imani?
Hakuna Mungu kama wewe.
oh, hakuna Mungu kama wewe,
Hakuna Mungu kama wewe.
oh, wewe peke
Where your faith?
David, shika hiyo.
yako waweza.
Where are your faith?
David, shika hii. Kama wewe.
Oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama
We are here and we are listening.
Riaga,
Tunakusikiza na tunakusikiza kwa
wewe. Amen.
wewe ni
makini sana.
Amen.
mtakatifu, umeokoa, but wenye umeokoa ni wachache.
Amen. Amen. Thank you, Jesus.
Niokolee binadamu wanaangamia. Why are they dying? It's just because you are not spreading the word of God.
But I'm trying my best. Tunajaribu kadri ya uwezo yetu sisi pia.
We've tried. We've tried actually.
We spread the word of God through Bible.
Yeah.
We spread the word of God through gospel.
Spread to the men as many as people you as you think.
Through missions.
Through missions.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Take them into my book. Wache watoke kwa hiyo kitabu, wanaangamia, they are dying in every day. Hauoni?
Uko sure hiyo kitabu iko wapi sasa?
Oh Lord.
Hiyo kitabu iko wapi?
Iko baharini, chini ya bahari.
Hiyo ndio sababu hawataki tuende kule Mombasa.
Kuna ukuta. Iko pale imeandikwa majina za watu.
Uko sure ni Mombasa? Uko sure ni Mombasa ama ni Lamu?
Majina za watu, majina za, and they will start dying one by one.
Ama ni wapi?
Na si kifo tu, watakufa hata kimaisha. Wengine watapoteza hela, fedha, makazi, na wengine walikuwa na nyota kubwa sana, zote zichukuliwe ziko kwa baharini.
Wah,
Kwa Mwenyezi Mungu.
Mungu atuonyeshe tu ni bahari, bahari ni bahari, sasa ni wapi?
wah. Guys, this is so serious.
Kama ni ukweli hiyo kitabu iko, Mungu atuonyeshe.
Nimekutuma leo. Hii mission enda uifanye.
Hey,
Hii mission enda uifanye.
unaenda wapi?
Na usishikwe na mtu mwingine.
Ai, ai, Riaga, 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 Riaga. Jesus. Hey, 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 Jesus, Jesus. Hey, hey, please, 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 Moha, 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 please. Hey, thank you, Jesus Christ of Nazareth.
Nataka mwende mfanye
Tunaenda, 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 tunaenda.
kama hakuna kitu kingine mtaifanya.
Hey, yes, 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 yes.
David, nataka nikurudishie imani yako leo. Na nikwambie that unaweza. Kitu yenye unaona kama haiwezekani kwa maisha yako inaweza. Oh Lord have mercy.
Kwani Riaga amechapwa hadi wapi?
Oh Lord have mercy.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
David, umekuwa ukihangaika sana akupata mwanamke, ukweli uongo?
Yes. Yes. Ukweli, ukweli, ukweli.
Umeng'ang'ana kwa vyovyote vile, mwenye unampenda akupendi.
Yes. Yes. Yes.
Nimekuwekea neema.
May God be with me in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
David,
Thank you, Jesus.
mimi nataka unifanyie kitu moja.
Yes.
Nikuwekea neema, niokolee watu wangu.
Amen.
Watu wangu wanahangaika, si Kenya peke yake. Watu wangu hawana makazi. Wengine wanasumbuka sana. Wako nje. Hakuna mtu anawafikiria siku na siku kwa siku. Oh Lord have mercy. Nataka uongee na mtumishi wa Mungu Riaga.
Yeah.
Amekimbia sana akaogopa.
Amechapa.
Nimwambie huyu si watu anaongea. I'm filled with the Holy Spirit. Nimejazwa na Roho Mtakatifu. Oh Lord.
Thank you, Jesus.
Utukufu na heshima zije kwako Baba. Thank you, Lord Jesus. Thank you, King of Glory. We see victory, guys. We see victory.
Nataka wote wenye wamekuwa wakitafuta passport, wenye wamekuwa wakitafuta job, wenye wamekuwa wakitafuta makazi, Mungu arudishie makazi zao.
Yes, yes, yes.
Oh Lord.
Who is speaking? Glory be to Jesus Christ of Nazareth. Lord Jesus, we call upon the Holy Spirit, Father Lord, to come and reveal for us what is it that we have to do. What is it that we have to do, Lord? Please reveal for us. Moha. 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 Nilikwambia si Moha alikuwa anaongea. Si Moha alikuwa anaongea. Si Moha alikuwa anaongea. Eh? Si Moha alikuwa anaongea. Niko na nguvu. I feel I am filled with the Holy Spirit, our people. Nguvu mpya imekuja. Nguvu mpya. And we are ready for this mission, Clinton.
Yes.
We are ready for this mission. The moment is for more, guys. And we are praying ya kwamba God to be with us in this, in Jesus' name. May the Spirit of our Lord Jesus Christ come down and help us. Riaga amekimbia hadi wapi jameni? Amekimbia hadi wapi? Hey. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
David.
Jesus. Hey, Saint, welcome.
David.
Yes, yes.
Behold.
Yes.
For the place you are standing on is a holy place.
yes, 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 yes.
Don't be afraid of anything.
Amen. Amen.
For the presence of the Lord is within thee, who trust in thee, the Lord.
Amen. Amen.
Behold, for God has called you to be in this place. I know the struggles are a lot, many, but I am here to clarify each and everything that is happening. Behold, for I need you to listen to this information that I'm just about to give. But before that, why did you take a lot of time reaching in this place?
We had distractions. Yes.
Why were you listening to the distractions? Yet you had information that you were supposed to come to this place. At the top of the mountain, there is where I dwell. There is where the holy saint dwells.
Yes.
What have you noticed? I need you to speak to me, David.
Yes.
What have you noticed?
There is a difference with my brother. He was actually speaking things that I don't even understand what he was saying. Huh?
He was speaking things that you don't understand.
Yes.
That one too means that God can use anybody.
Yes.
God can use sinners.
Yes.
God can forgive sinners and use them too.
Amen.
God can use you and God can use any other person.
Yes.
It is upon the world to listen to the only book of the Bible.
Yes.
Are we together?
Yes.
Are we together, David?
Yes.
Today I want to tell you that God is within you.
Yes. Yes.
And the presence of the Lord is upon you.
Yes.
And that's the reason why I am very calm, because I know whatever that you are fighting is not your fight.
Yes.
Whatever that you are fighting is not your fight.
Yes.
David,
Yeah.
beneath the waters, I see many names written with blood.
Jesus. Beneath the waters.
Beneath the waters, I see many names written with blood.
Jesus Christ.
Are we together?
Yes.
And this is the reason why I need you to go to the coastal region. I am not going to mention any name, but I need you to go. I wanted you to come on the top of this mountain so that I can reveal for you each and every hidden information. Remember, she is mad. She went mad.
Yes.
But they are trying the level of best to make her come back to normal. Are we together?
Yes.
The power that was within him has overcome him. And as now, he will be called Moses. Are we together?
Yes.
He will be called Moses.
Yes.
For the power that is within him has overcome him. Moses, Moses, Wake up, for it is not time to sleep. It is time to go for the missions. It is time to do the missions.
Amen.
Hapa ni wapi?
It is not time to sleep.
Amen.
Eh?
Moses,
Kuja huku.
kuja, come.
Kuja.
Go for him.
Amen.
Go for him.
Amen. Kuja. Just come. Moses, kuja, kuja, please.
Acha nivae viatu. Sina viatu.
Just come.
Au usivae viatu, usivae.
Usivae, the place is holy. Just usivae.
Usivae viatu.
Usivae. Tembea tu mguu tupu vile ulikuwa.
Mbona amevaa hivi?
Kuja tu, kuja tu. Utajua mingi. Just come. Just come. Just come.
David, I want to tell you a secret that each and every person should listen to.
Yes. Yes.
The woman whom she was dating came to his life for a purpose, for part of him. And if you look unto his body, you will find drawings. These drawings are always being done beneath the waters. Are we together?
Yes.
Do you know the reason to why they do not want you to go to the coastal region? Because they know that if you go there, you are going to destroy all their kingdoms. If you go there, my people will find their ways, their breakthrough, which are hidden beneath the waters. Their names will be deleted beneath the waters.
Nilikuwa naona hizo vitu anasema.
Their work
Come on.
Nilikuwa naona nikiota.
will be regained when you go beneath the waters.
Jesus.
Are we together? Their names will be unlisted from that book of doom, or rather the wall of darkness, and everything shall come to normal. Are you ready to go? Are you ready to go?
Yes.
Are you ready to go?
Yes, yes.
Yes.
Yes. Yes.
Then I give you only one day. You should get there. The mission which is awaiting for you there is not just a mission, but it is a heavy mission. It is a heavy mission. Make sure you always eat well, because if you do not, you shall die in that mission. David, do you know who was speaking through him?
Yes. No, no, no.
The angel came unto him to give you information.
Nilikuwa naona nikiota. Nilikuwa nasema.
The angel came through him to give you an information. And anytime you feel like you have problems, come unto the top of the mountain.
Hii tattoo inachomeka.
Inachomeka.
Come unto the top of the mountain.
Fire in the mighty name of Jesus.
Come unto the top of the mountain.
Yes.
I cleanse him.
Fire in the mighty name of Jesus.
I proclaim his life upon the table of the Lord.
Fire in the mighty name of Yes. Yes.
For he is son of the Lord, and nothing will ever overcome him.
Yes. Yes.
He will do the work of the Lord. He will move to the places. He will perform miracles, and he will go. He will do the work of the Lord.
Yes.
David, tomorrow, go and get the child out together.
Yes. Yes.
Remember, I told you an instruction that one of you need to wed. One of you need to remove the wife from the hospital. David, we are not going to waste a lot of time here.
Yes.
For whatever that I wanted to come and do on the top of the mountain has already been done. I need you to take your leave, for the Lord will be with you.
Amen.
For the Lord shall be with you.
Amen.
Leave now and follow simple instruction.
Yes.
You have to go to Mombasa.
Yes.
Failure to which she will be coming tomorrow. She will go there for cleansing, and she will come back to normality, and you will regret a lot.
Yes.
Now leave. Take your leave.
Amen.
Amen.
Twende, twende. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus Christ of Nazareth.